Tangazo, tangazo wananchi, leo jioni ni mkutano kwenye viwanja mlivyovizoea. Kesho ni mkutano kwenye viwanja mlivyovizoea. Nyote wananchi msikie, kesho ni mkutano kwenye viwanja vyenu.
Bwana wewe, na kwani umefika hapa?
Tangazo, tangazo wananchi.
Eh? Tangazo tena.
Tangazo tena.
Mimi ni balozi wa kijiji hiki. Sasa kuna matatizo fulani yamejitokeza. Naomba leo jioni tukutane kwenye viwanja vyenu ili tuweze kujadili, kwa maana kuna matatizo sana yamejitokeza, msijali. Leo mkishaifika kwenye mkutano mtaelewa. Haya.
Haya, poa. Kati yangu na huyu unaweza kumpenda, unaweza kupenda nani?
Sasa wote kwa mfano wote tunapendana.
Ila mimi nilianzia zamani kukupenda.
Wawili.
Ah, aisee. Wewe mtoto endi sana kwa kweli.
Mimi sio beautiful.
Sana. Yaani wewe ni mzuri. Kwa kweli unaonaje sasa huyo mtimue?
Kunyang'anya mpenzi wake. Mama ni mpenzi wangu, maana nimesikia kwamba wanasema kwamba anitimue kivipi yani hasa.
Napendi nyote, kwani hakuna wa kumchagua na kumwacha.
Sasa tunaona mama una vitu yani. Sawa. Sasa hapo hayo ndo mambo gani?
Mmeniharibia wanangu, mmeniharibia. Ah, ngoja mimi nipite
Mambo enda zako huko bana. Kae zako huko. Nina sifa zangu.
Ah, yani kijiji chetu hiki kimevamiwa. Kuna majini, kwa ndio maana tumetisha mkutano ili angalau tuone tunarekebishaje hili jambo.
Majini tena.
Kuna majini yanatisha, ukiliona hilo jini. Haki ya Mungu kifafa cha ghafla kinakujia wewe. Njoo twende kwanza, njoo twende tufike pale.
Safi. Safi. Sasa nasikia hali yangu sio nzuri na kuna matatizo yametokea hapa kijijini. Labda nimkaribishe balozi ili aweze kuwaeleza kwa sababu mtoto wangu yuko hali mbaya.
Kweli kabisa.
Asante, nashukuru. Karibu balozi.
Habari zenu wananchi wangu. Napenda kuwasalimia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum
Kwa walokole, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa Waroma Katoliki, Kristo
tumaini letu.
Sasa mkutano huu wananchi wangu msiogope.
Ndio.
Sio kwamba kuna majambazi humu.
Ndio, sawa.
Bali tumevamiwa na majini.
Ndio, ndio.
Na ambavyo chimbuko lake hatulijui.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wananchi wangu, nimepewa taarifa hii jana.
Sawa sawa.
Ikaonekana niitishe mkutano huu.
Ndio.
Kwa sababu inabidi kwanza tuangalie jinsi gani ya kufukuza haya majini.
Ndio.
Kuna warokole, tuna mganga wa kienyeji tunamwaminia wa kijiji.
Ndio, ndio.
Ambaye muda sio mrefu namuonesha ili nanyi mfahamu.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani wananchi wangu, hayo majini ambayo yametokea muda mfupi sana, mtakuja kuwa huru tena.
Sawa sawa.
Mwenyekiti wangu mtoto wake amekuanguliwa na jini hilo, na kuna kijana mwingine juzi kati alikufa kwa sababu ya jini hilo, kwa sababu ya jini hilo. Kwa hiyo wananchi wangu, msimame imara, mkaze maombi.
Ndio.
Najua muda sio mrefu mganga wa kijiji wa kienyeji tunayemwaminia atakuja kulifukuza mara moja.
Ndio.
Atakuja kuikamata na alivunja vunja kisha itupe wapi? Motoni. Mganga naomba aje mbele nyote muone. Hey!
Oye!
Wananchi oye!
Oye!
Huyu ndiye mganga atakayemaliza hayo majini yote na mizimu na mizuka.
Sawa sawa sawa.
Kuna mwenye wananchi oye!
Oye!
Kuna mwenye wazo?
Naam.
Amke na atuambie, tutamsikiza kwa umakini.
Okay, asante sana Mheshimiwa Balozi kwa kunipa nafasi hii. Kwa hili tatizo lililojitokeza ambalo hatulijui, chimbuko lake ambalo hatulijui.
Si mmesema kwamba wananchi mlishambuliwa na nani? Na majini bila kufahamu. Okay, mimi naona tatizo hili kuweza kulimaliza kwa sababu nilikuwa napita pita huko nikaona kuna mchungaji, na kama mlivyoniambia kwamba mheshimiwa nani mganga wa kienyeji, nafikiri hilo tatizo anaweza akalimaliza. Kwa hiyo nilikuwa naomba tungeenda kwenye maombi au kwa mganga wa kienyeji ili tuone jinsi gani ya kuweza kulikomesha hili tatizo ambalo hatulijui.
Sawa.
Kwa kweli kwa hilo nimesikitika sana, nimeumia sana kuona tatizo hili limejitokeza.
Asante sana.
Okay, asante sana.
Oye. Oye. Kuna mtu mwingine mwenye hoja?
Ndio. Ndio. Mimi hapa mheshimiwa mwenyekiti. Mheshimiwa balozi, unavyoona hili tatizo hata shuleni kwetu linatukumba. Kwa hiyo nilivyokuwa naona, naomba tulimalize. Mimi naona twende kwa mganga.
Start.
Ili tumalize tatizo hilo.
Wananchi oye! Asante kwa ushirikiano wenu. Mimi naomba mwenyekiti wa kitongoji aje aahirishe mkutano huu.
Tunawairisha kama mwenyekiti, na saa zimeondoka, turudi nyumbani tuende kuangalia mwafaka tutakaofanya.
Kikianguka hiki, najua kuna tatizo. Haitowezekana. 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 Haitowezekana.
Kwa mganga.
Msiogope, msiogope. Nimeshajua shida yenu. Mtaa wenu. Msiogope. Najua shida yenu nitatatua. Nimeshaijua. Nimeshaijua. Mmeingiwa na jini. Nawapa dawa sasa hivi. Nawapa dawa sasa hivi. Hautoniweza. Nakupoteza. Nakupoteza.
Nini? Mkitoka hapa mkaenda nyumbani. Sasa nyinyi mnaweza kwenda. Hamruhusiwi kuangalia nyuma wala kusalimiana na ndugu yako, hata kama ni baba yako wala mama yako. Sasa anaweza kuuliza.
Samahani mganga. Sasa kwa mfano mtoto akining'ata nisijikune?
Hauruhusiwi. Unaweza kwenda, unaweza kwenda. Usiangalie nyuma wala kusalimiana na ndugu.
Na nyumbani wazima?
Wazima.
Wasalimia kwa nyumbani eh?
Sawa, na wewe wasalimie. Hayo wasalimie na wewe pia.
Sawa mjomba, nitawasalimia kwa nyumbani.
Haya, haya poa.
Nakupenda dada. Kwa kweli mimi nakupenda sana. Sijui wewe unaonaje?
Unanipenda?
Mimi nakupenda.
Sasa unajua kupendwa kuna sehemu nyingi. Mtu unaweza kumpenda kumuoa au kimapenzi.
Kwa kweli umeniuliza kwamba sijui nikuoe au ni mapenzi gani, mimi nataka nikuoe. Wewe unaonaje? Kwa hiyo kwa kweli mimi ninavyokupenda wewe huwezi kuamini, sawa? Mimi kabisa mimi nakupenda.
Amesema kwamba nikupende. Mimi nitakupenda.
Sawa. Sawa kama umenipenda. Kwa kweli na mimi kabisa ndio nilikuwa nataka unipende kabisa, unipe mapenzi ya dhati. Basi lakini umeniambia kwamba umenipenda, naomba mtao. Kwa hiyo tutakuwa tunaongeaje sasa? Kwa hiyo
Nitamtoa wapi?
Sijui na mimi kweli nimeona nimetokezea na mimi kighafla sikujua ametoka wapi.
Sasa twende kwa mwenyekiti.
Twende kwa balozi kwanza, twende kwa balozi. Sasa unasema twende kwa balozi. Sasa yeye atatusaidiaje wakati mtoto amepotea?
Twende. Anaweza akatusaidia. Sasa kwenye kijiji wanatafuta wananchi, alafu wanatuambia kwamba mtoto wetu tunamtafuta tunamuona au.
Okay, kwa hiyo twende kwa mwenyekiti.
Twende tunaweza tukamtafuta mtoto wetu tukamwona.
Haya, twende.
Wangu sio kwa mwenyekiti, labda ni kwa balozi. Twende kwa balozi.
Ajabu kabisa. Nikafurahi.
Balozi.
Ni aje? Marhaba, habari gani chemeni? Safi kwema.
Kwema.
Habari ya uzima? Safi sana. Basi kwa ndo hivyo, mimi natoka nyumbani nafika pale center, alafu mara moja narudi nyumbani, kwa maana kuna shida kidogo na ya kurekebisha center, alafu nirudi nyumbani. Kwa hiyo munaenda wapi? Mbona kama vile siwaelewi nyie mnakoenda?
Sasa balozi, tulikuwa tunakuja kwako. Bahati nzuri tukakutana njiani.
Kuna shida?
Kuna shida kweli.
Shida gani tena?
Tulikuwa tunatembea mimi na mpenzi wangu. Tulifika barabarani, tukakutana jini atokezea mbele yetu.
Jini tena?
Jini kweli.
Kweli.
Tulikuwa tuna mtoto jini katunyang'anya, akakimbia, hata na sasa hivi tujui yuko wapi mtoto, tumeshatafuta hatumuoni.
Mtoto akanyang'anywa.
Sasa mganga amelifanya hivyo akalishambulia likapotea.
Sasa alivyopotea likaja likakuta barabarani.
Sasa
Nina mume wangu.
Nilikuwa na huyu kabisa.
Katunyang'anya mtoto, akaenda mtoto hatuna.
Mtoto hatuna.
Kwa alijafa.
Hapa hamna.
Sijui sasa hapa alijafa, kwa kuwa alingekuwa limeshakufa isingekunyang'anya mtoto wetu.
Sasa la kufanya, msiogope wananchi wangu.
Sawa.
Mimi nipo kwa ajili ya kuwapambania.
Sawa.
Jini nimeshapigwa sasa, yani kwa sasa lipo yani linaumwa. Kwa hiyo nyie msijali, kwa sababu jini haliwezi kuzidi akili binadamu. Twende kwa mwenyekiti kwanza ili tuweze kuangalia jinsi gani ya kuliua mazima.
Sawa. Sawa, lakini mtoto wetu tutamuona.
Kabisa. Mtamwona, msijali, kwa uwezo wa Mungu.
Sawa mwenyekiti, tutashukuru kwa kweli.
Asante mwenye, asante balozi.
Haya.
Asante balozi.
Twende kwa mwenyekiti ili tuone jinsi ya kufanya huo mwafaka, yani huo mwafaka uishi.
Haya.
Sasa sijui alipoenda.
Mbona mmechelewa? Au ameenda shambani?
Labda atakuwa amepita sehemu.
Ah,
Labda tumsubiri akaribia kufika.
sawa. Ngoja nipigie phone.
Yaliyotokea katika eneo hili.
Amina.
Fumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti, kwa ajili ya haya yanayokumba ndani ya kijiji hiki Baba, tunaomba ujidhihirishe mbele yao na mbele yetu sisi Baba, tuweze kuamini kwamba ni Mungu kabisa, Mungu halisi kabisa. Tunapoomba kwa ajili ya hili jambo, tunaomba ujidhihirishe ukionyesha huyu jini anayewatokea hawa watu na kuwasumbua muda mrefu. Oh, Baba, tazama, tunaomba hili jini lijidhihirishe mahali hapa. Oh, the Gurumba Wiraga Roro, Baba, in the Jesus of name of Jesus Christ, God we trust of you. Oh, Baba, tunaomba ujidhihirishe kwa kumleta huyu jini tuweze kumchoma na kumuunguza katika jina la Yesu.
Amina.
Oh, Baba, Runguru Papa Wiraga Roro. Is in Jesus Christ, God, we trust you for all these problems to be finished with this area, Baba. Oh, Baba, katika jina la Yesu, Baba, tenda muujiza wako.
Hatimaye nimepata kwenye mtu unajua.
Yes. Wezi Baba, katika jina la Yesu. Mbele ya Mungu hakuna kisichoshindikana mbele ya Mungu.
Naweza.
Tazama hata Musa aliwainua wana wa Israeli kutoka bahari.
Naweza.
Baba, tazama uwezi. Washa moto Baba, washa moto, washa moto, washa moto, choma, choma, washa moto, washa moto, washa moto, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tazama tunapoinua kuunguza hili jini katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leta watoto wote ambao wamepotea kwa jina la Yesu.
Oh, we are trusting your in Jesus Christ's name. Oh, asante Yesu kwa muujiza wako. Oh Baba, tazama tunaporejesha kile kilichopotea katika jina la Yesu. Rejesha Baba, tunaomba urejesho wako ndani ya watu hawa. Tunaomba Baba uweze kujidhihirisha mbele ya watu hawa. Mtoto wao Baba. Tazama Baba, rudisha hata mke wake na balozi wa kijiji hiki aliyepotea. Rudisha hata mtoto wake. Rejesha Baba kila kitu kilichopotea ndani ya maeneo haya Baba. Baba, tunajua kwamba wewe ni Mungu wa wote, sio wajua, sio watupa yatima na wajane na wote wenye shida mbalimbali Baba, wamekuja mahali hapa ili wasaidie. Tunaomba Baba wanyoshe mkono wako wa kuume Baba, waweze kuendana kadri ya matakwa yako Baba, maana wamekiri kuokoka wao wenyewe pasipo kulazimishwa na mtu. Oh, Jesus Christ God, let you prove here that you are God and you can be proved for us. Oh, jina la Yesu Kristo mwana wa pekee uliye hai juu mbinguni. Tunakuomba Baba urejeshe, utuonyeshe urejesho wako mbele ya watu hawa Baba, katika jina la Yesu. Tunayoyatenda na kuyafanya ndani ya maeneo haya. Oh, thank you Jesus. Oh Baba, shusha muujiza wako. Oh Baba, sikiliza maombi na sala zetu tunazokutolea hapa mbele yetu. Oh Baba, tunaomba kabisa ujionyeshe kwamba wewe ndiye Mungu wa watu wote, Mungu usiyejua kuwatupa kila mtu. Baba, watazama wamekuja mahali hapa wakiwa na shida mbalimbali, wamalizie shida zao, maana wamekiri. Asante Baba kwa miujiza yako unayozidi kufanyia na kutendea ndani ya maeneo haya. Oh, asante Yesu, asante Yesu. Thank you Jesus. Asante Baba kwa urejeshi wako. Tazama Baba, tunaposhukuru kwa haya yote unayozidi kututendea na kutufanyia mbele ya watu kama hawa. Nafikiri wote wamejiona jinsi ulivyojidhihirisha kwamba wewe ni Mungu wa watu wote. Oh, asante Yesu Kristo. Thank you Jesus God to prove for us that you are God and your provision is very true. Asante Yesu kwa uwezo wako na jinsi ulivyojidhihirisha mbele yetu Baba. Oh, asante Yesu. Oh, asante. Oh, Jesus Yesu Kristo God. Baba, asante kwa urejesho wako. Baba, asante kwa uweza wako. Baba, rudisha furaha kwa wazazi wao. Baba, rudisha furaha kwa ndugu zao wote Baba ambao wamewapotea katika kila sehemu. Asante kwa ujuzi wako ambao umetuzidishia Baba. Oh, nasabao limwera. Oh, asante Baba, uiraga roro. Oh, asante Yesu, rudisha furaha kwa wazazi wao, rudisha furaha kwa ndugu zao, rudisha furaha kwa watu wote waliowapotea.
Jamani wao mtoto wangu, jamani wao
Oh, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti.
jamani wao mtoto wangu, jamani umerudi, jamani mtoto wangu.
Nakushukuru, tuseme amen.
Amen.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Mke wangu ameonekana.
Haleluya. Tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo.